Kuna ule wakati mnaweza kuwa tu mmekutana we jamaa na demu, una mazoea ya ukipata demu kuni inasimama vizuri sana, lakini sasa hii imekuwa tofauti, whereby umekutana na demu, mmefika kwa room, mmetoa manguo, mnadarana, lakini kuni imekataa kusimama. Upande mwingine maybe dem amekataa kukua wet, yani hakui wet, no matter what you do she's not getting sexually aroused. Na upande mwingine mwanaume naye kuni imekataa kusimama. It can happen to both of you or inaweza tendeka kwa mtu mmoja, alafu dem akashangaa, sasa huu mwanaume ni wa aina gani? We mwanaume ukajigonga kichwa, ukajigonga kichwa, ukajilaumu kabisa, ukajilaani, ukajikemea kabisa. Hiyo inaitwa anxiety. Hamjazoeana, hamjuani, hujui huyu dem atakubeba vipi ikiwa utaenda short nusu ama utakosa kumridhisha. Na huyu dem hajui itakuwaje kuwaje ikiwa atakupea upate kuwa ni bakuli kama ni shimo la tewa. So huo nyinyi watu wawili mnakuwa mko na maswali mkijiuliza, itakuwaje nikifanya hivi, atafikiriaje? Je, atafurahia game? Inaitwa anxiety. Lakini after some time unapata mnarudi tu normal, kuni inasimama kama kawaida, dem anakuwa ako wet. Reasons zinaweza sababisha hii, as I've said before, ni anxiety. Number 2 inaweza kuwa ni lack of feelings, kutokuwa na hisia na mwenzako. Number 3, kutompenda yule ambaye unataka kupigana naye kuni. Lakini la muhimu tena sana ni feelings. Bila hisia kukua kati yako na ule mwingine, haiwezi ikasimama na wala hauwezi ukakuwa uko wet. Sijui kama unanipata. Najua kuna wanaume mmeshawahi experience kitu kama hii. Hata kuna wenye wameshakuja kwa inbox wakiniuliza hayo maswali. Huwa inatendeka. Si lazima ati kila demu ukikutana na yeye kuni itasimama. Itategemea na mwanaume, itategemea na demu. Kuna yule mwenye akiona demu hivi ashaweka fikira na hisia pale kwa kuchapana kuni, ashaanza kuimagine huyu demu kuma yake inakaa vipi, huyu demu ni mtamu vipi, huyu demu nikimkuta itakuwaje. Unaelewa? Alafu sasa kuna wale ambao ni mademu, akikuwa anakuona ashakuwa na hisia na wewe. Unajua ni vizuri sana ikiwa muta prepare yourselves mentally, psychologically, emotionally, sexually, so that when you reach physically inakuwa iko easier. Unajua kuna vile venye unaweza kutana na demu leo na mkawa mko na hisia za kuvutana, demu akakuwa ako wet, we mwanaume unakuwa uko steady na mkachapana kuni. Na unaweza kutana na demu leo na ukakaa miezi, lakini ukakuja mkataka wakati wa kudinyana ikakataa kusimama. Inaitwa msukumo wa kupendana ama ni hisia. So don't worry, it happens sometimes. It's just a matter of time, mtazoeana. Unaona umepiga dem ama mnadarana, imekataa kusimama, saa zile dem ameenda, kuni inasimama. Ama saa zile mmeachana na mwanaume na ndio unakuwa wet. Unashangaa sasa hapa kulikuwa kunaenda aje? Kumeendaje hapa? Siai ukijipiga kifua, ukijipiga makofi hati imekataa kusimama. Ndio dem atakudharau, dem atashangaa. Lakini hili ni somo kwa hao wanawake ambao mnatazama na muko na hiyo tabia ya kuondokea mwanaume eti kuni isimami, ati imekataa kusimama, unamdharau, huyu ni mwanaume wa aina gani, tuko na yeye ndio huyu namuonesha kuma na haisimami. Ni hisia, haja kuweka akilini mwake, haja kuwa na ule msukumo wa kutaka kukudinya. Unajua unaweza mpanulia hapo mwanaume na isisimame kabisa.
Labda kuna kakitu ameona kwako, kuna katabia ameona kwako, ndio maana inamswitch off, ndio maana inamturn off. Unamgusa lakini akili yake iko tu mahali pengine, inafikiria tu vitu zingine. Yeah? Mwanaume anaweza kuwa ako na stress ama depression, ako na challenges za pesa zinampiga left, right and center. Hiyo pia inaweza changia mwanaume kukosa kusimamisha. So wewe kama mwanamke, tuseme kwa mfano wewe ni bibi yake, inafaa ukuwe unamleta karibu kila jioni. Massage, romance, muongeleshe kimapenzi, mlete roho yake karibu, sio kukua tu ule mtu mwenye mtu ametoka kona stress, depressions, kazi, pressure, wewe pia unaongezea pressure zako hapa, haiwezi simama. Umekutana na demu kwa mara ya kwanza ama umekutana na mwanaume kwa mara ya kwanza, unamuona haisimami, wacha kuwa na haraka, wacha kumjudge. Maybe huyo jamaa ile siku itasimama atakupiga mpaka itoe moshi. Labda you are living your potential husband, but unfortunately tunaishi na karne ambayo haielewi, karne ya haraka haraka, faster faster, vitu ni haraka haraka, tunapiga hii kitu mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? Lesson to learn. Kuna wakati unaweza kutana na mwanaume ama mwanamke na akakosa kukua wet ama akakosa kukua steady, kuni kakataa kusimama. Feelings, anxiety, love and affection, lack of preparedness psychologically, mentally, sexually, spiritually, emotionally, before you come to physically. Sijui kama umenipata. We mwanamke una mazoea ya kumtoka mwanaume eti sababu imekataa kusimama, ati gusagusa kasimame. Lakini pia hiyo gusagusa kasimame haileti shangwe, sio? Yes, sababu kitu inafaa isimame because of his feelings and attraction. If there is no attraction, there is no feelings, then there's nothing is going to happen. No matter what you do, nothing will happen. See you in my next video.